The Note, Word of God, Word of God. Listen, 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 listen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Waamuzi, nitasummarize tu, Waamuzi 6 na kuendelea, anaongelea kuhusiana na story ya Gideon. Sasa ukitaka kufanya kitu kitokee, ukitaka kuwa mtu wa kusababisha mambo yatokee, nisikilize kwa makini. Ukitaka kusababisha mambo yatokee, usiangalie udhaifu ulionao. Wengi tunasema kwamba Mungu amenipa idea, nataka kufanya kitu fulani. Mungu amenipa uwezo. Muda mwingine hata mchungaji amekufuata, viongozi wamekufuata, una uwezo wa kitu fulani. Na hata kwenye familia kimsingi, au kwenye organization uliopo, biashara, kampuni, wherever you are, unajua kabisa una uwezo wa kufanya kitu fulani. Lakini unakuwa kama Gideon alipoambia hivi, wewe ni shujaa, utaenda kuwaokoa Waisraeli kutoka kwenye mikono ya Midian. Akasema hivi, hamna, kwanza mimi ni mtoto mdogo, kabila langu ni dogo, sisi ni maskini. Sikiza nikwambie, Mungu hafanyagi kazi na wanyonge. Bwana asifiwe. Na wewe sio mnyonge kwa sababu una hela. Ni mnyonge kwa sababu umeamua. Kwa hiyo unyonge na ushujaa ni maamuzi yako binafsi. Na watu wanaosababisha matokeo ni watu walioamua kuwa mashujaa na kukataa kuwa wanyonge. Bwana asifiwe sana. Sema ninakataa kuwa mnyonge. Shujaa unayemuona ana udhaifu wake usioujua. Bwana asifiwe sana. Shujaa, kila shujaa unayemuona ana udhaifu usioujua. Lakini tofauti yake na yako ni kwamba wewe unaishia kuangalia ule udhaifu ulionao, au unaangalia memory za nyuma. Tutasoma hapo kwenye Isaya 43. Yaani unakuta una consider ule udhaifu ulionao, unasema hapana, mimi siwezi. Lakini shujaa ni yule ambaye aliamua ku overlook, aliangalia mbele zaidi, aliamua kuto kuconsider udhaifu alionao, alafu akaendelea mbele zaidi. Bwana asifiwe sana. Na hicho ndicho ambacho Mungu anataka kufanya ili uweze ukafanya kitu kitokee. Bila hivyo this is a story. Yaani hutaweza kufanya kitu kitokee. Ili ufanye kitu kitokee, make sure uangalii udhaifu ulionao. Sasa mstari unaofuata, Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Lakini hii ni ya muhimu sana. Ninaomba unisikize. Yaani katika pointi zote hii inakuhusu mno. Isaya 43 mstari wa 18 na wa 19. Huu mstari unakuhusu sana. Anasema hivi, msiyakumbuke mambo ya nyuma wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Nitafanya njia jangwani na mito ya maji nyikani. Sasa there is something to look here. Anasema hivi kwamba msiyakumbuke mambo ya nyuma wala msiyatafakari mambo ya zamani. Kukumbuka ni jambo moja na kutafakari ni jambo jingine, lakini vyote anakuambia hivi, usikumbuke mambo ya nyuma, usitafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya. Mungu hawezi kufanya jambo jipya kwako kama bado utaendelea kubaki na memory mbaya za zamani. Bwana asifiwe sana. Mpaka Mungu anakwambia kwamba usikumbuke mambo ya nyuma, anajua kwamba historia yako ya nyuma kuna ubaya. Anajua kabisa kwamba umetokea pabaya, kuna mahali ulianguka, ulikosea. Lakini pamoja na yote, Bwana anakuagiza leo kwamba usikumbuke mambo ya nyuma wala usitafakari mambo ya zamani. Maana yake ni kwamba Mungu anatembea sawa na unavyowaza, na utakapoamua kuacha kukumbuka mambo ya nyuma na kutafakari mambo ya zamani, unampa Mungu mlango wa kufanya mambo mapya. Mungu akafanya mambo mapya kwenye maisha yako. Mambo mapya akatokee kwako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Usikumbuke mambo ya nyuma, usitafakari mambo ya zamani. Hayo ndio ambayo yanampa Mungu mpaka, yanakupa wewe mpaka wa kufanya kitu kitokee. Kuna wengine wanataka kufanya kitu kikubwa, una mambo makubwa unataka kuyafanya, lakini ile unavyoanza tu, na shetani kawaida yake ni hivi, Mungu ile unapomwomba Mungu, ninaomba unisamee, yani kwenye memori yake ni as though haikuwahi kuwepo. Lakini sasa shetani kwa sababu ana kumbukumbu zako zote, yani ile ukitaka tu kufanya kitu kipya, anakuja mbele yako anasema, hapo hapo, hapo hapo. Kumbuka juzi, kumbuka mwaka juzi, kumbuka miaka ile ile. Ukishakumbuka, Bwana kweli nilikosea. Na unakuwa kwa sababu ni kweli kabisa, historia ni mbovu. Bwana asifiwe. Ile ukishakumbuka tu unasema, haya nyuma geuka. Unaishia hapo. Lakini sasa Mungu kwa sababu anajua, Anasema hivi, usiyakumbuke mambo ya nyuma wala kuyatafakari mambo ya zamani. Sema katika jina la Yesu, ninakataa kubaki kwenye kumbukumbu za nyuma katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Zingatia hilo, litakuvusha. Yaani kabisa naona kuna mtu litakuvusha. Mungu anajua kwamba familia uliyotokea ina hali gani, background yako ilikuwaje, juzi ilikuwaje. Kwa hiyo ndio maana kwamba futa hizo kumbukumbu, kwa sababu Mungu anatembea sawa na mpaka wa mawazo yako. Bwana asifiwe sana. Wow. Yaani najisikia furaha sana kwa ajili yako kwa sababu ninaona ule ukuu ambao uko ndani yako sasa unaenda kuchipuka. Bwana asifiwe sana.